105 kuresettle watu wana Payton, na tumepeana kandarasi na tunataka na tutahakikisha hiyo kandarasi. Nimeongea na county commissioner ambaye ulitutumia na anachapa kazi kwamba wakati wa ujenzi wa hiyo project security kamili ya serikali iwe pale, tumalizie hiyo project. Na pia tutaweka fedha ya kurudisha watu wa Nadome wale wamekuwa wakimbizi katika mji wa Lokori. Tunataka kurudisha Nadome na pia Lomelo na Kamuge. Watu wetu, watoto wetu hawasomi katika sehemu mashule zilifungwa kwa sababu ya insecurity, including na bandari ya Lorokon. Juzi makatili ambao wanatumia silaha walikuja wakagawa watoto wa Waturkana na watoto wa majirani wetu, wakaambiwa muhame, na wengine walikuwa wachinjwe usiku. Na sasa hiyo shule isiyo yetu, is now a school of another sub-county. Your Excellency, those cases are so criminal, na tafadhali security ambayo iko kwa hiyo mpaka yetu hapo Lorokon wajaribu kusaidia security ya watu wetu, because hiyo ndio sehemu security hawafanyi kazi. The rest hapo sehemu ya Kainuk wanachapa kazi sawasawa, na wakora wameanza kutoroka. Mimi ninaomba hiyo ya Your Excellency. Your Excellency, nikienda kumalizia, wanyama wetu, jana ulisema Turkana County ndio county iko na wanyama wengi katika Kenya. The population of livestock in Turkana County is more than of that of another county. Your Excellency, wale wanyama wetu wana cross kwenda kule Uganda kupata malisho ama maji ni maelfu, na hiyo pia inachangia maneno mengi. Tafadhali, kama emergency program yako utusaidie kuweka dams kama nne katika sehemu hiyo. Pata wafadhili kama akina Caroline wako hapa UNHCR, kuna makampuni zaidi ya 50 ziko hapa Kakuma. Kama utawa direct, because as a leadership here we have fought hard, na Caroline alikuwa anasema atatupatia pesa ya kujenga damu hapo Letea. Watu watatuchangia na wewe pia utatupatia na county toa pesa zingine. Tafadhali tukipata 4 mega dams Turkana West, Loima, Turkana North na pia Turkana South mpaka kule Turkana East, wanyama wetu watarudi kutoka kule na watakuwa wanapata nyasi hapa Turkana County, hapa Turkana County. Kwa hivyo ukitupatia some modern dams, but the most immediate one are the water pans. Tukipata water pans, kwa sababu pia tunategea El Nino, nadhani tutasaidika kama Waturkana. Jambo la mwisho, Your Excellency, mambo ya university yetu ya Turkana hapa. Sisi tuko na university moja tu katika Turkana County ambayo ni Turkana County, Turkana University College. Leo hii ombi letu kama viongozi wa Turkana County, ukitupatia service charter leo hii, charter ya university charter leo hii, nadhani vijana wetu na hiyo shule iko na zaidi ya 4000 students katika hii university na bado haijakuwa vizuri. Tafadhali, hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi kama Waturkana tunakuomba leo, na mambo mengine ambayo tulikuandikia jana, mambo ya ajira, wewe leo umesolve mambo mengi.
Umepatia kila sub county some people to be employed. Kwa hivyo sisi tunakushukuru zaidi, na nikimalizia mimi kama gavana wa Turkana County, kuna watu wamekuwa wakitaka kusikia sauti yangu kama gavana. Mnataka kusikia sauti yangu vile nitasema juu ya uhusiano yangu na rais wa taifa la Kenya? Wangapi wanasema leo tupate kusema kitu kama simba wa hii kaunti? Mimi tangu nianze kusimama kama kansila miaka 10, nilikuwa councillor for two terms, councillor during the defunct councils, and then a member of county assembly for Turkwel, the largest ward in Kenya, na nikawa mbunge na nikawa gavana. Wewe ukimaliza miaka yako 14, mimi nitasimama rais. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Mimi kama gavana wa Turkana County niliamua from the onset kwamba mimi nitachapa kazi na wewe, kwamba mimi nitasapoti ajenda ya kusema na kutenda. Na mimi napigiwa kura na watu wa Turkana, sio mahali pengine. Kwa hivyo vitisho vidogo vidogo kwa viongozi, eti gavana wa Turkana sijui kwa aje anafanya na rais. Nani aliwaambia kufanya kazi na rais wa nchi ya Kenya ni crime? Nani alisema ni uhalifu? Hata ukipeleka koti fulani ya Kenya, mimi nitachapa kazi na wewe leo, kesho na siku zingine zote ambazo zinakuja. Na mimi vile mheshimiwa na kuleo na waheshimiwa hapa vile walikuambia, mimi ndio nitakuletea kura ya Turkana County. Hiyo hakuna bargain, hakuna story, hakuna kuegaega na kuregarega. I will deliver for you the six sub-counties. Kama kuna ile itapoteza pengine 80%. Kwa hivyo wewe na Waturkana ni sasa hivi ni kama chanda na pete, ni kama chanda na pete. Na sisi wale viongozi wanapiga miguu namna hii, lakini pia wanataka ati kutuportray kwamba sisi wengine hatuko na wewe. Hiyo watu angalia kwa ile macho yako ya kawaida, angalia, because kuna viongozi wale hawataki mimi na hawa viongozi wengine tufanye na wewe kazi, eti wanataka tufanye ile makesi ilikuwa inafanywa Nairobi. Usifanye kesi yoyote ya kusimama governor. Any person willing to contest against me as governor for Turkana County, usifanye kesi Nairobi. Tell them mwende kwa Waturkana. Ite ni kori aleko. Ite ni kori aleko. Hata kama ni 20, hata kama yule anajua, hakuna hata mtu atasimama, mimi najua hivyo. That is the position in this county. So mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema mimi na wewe tutafanya kazi pamoja. Mimi nilikuwa mbunge wa Loima, mimi na Mheshimiwa Protas na Mheshimiwa Edukwan na Mheshimiwa Lopayo na Mheshimiwa Anaklet na pia Mheshimiwa Ankoyango Amajong, we will deliver Loima 100% to you. Mimi na Mheshimiwa na Amwar na MCAs wako wa UDA, mama ni moja, IK na pia Wakangatosa na Kerio na nini na Kalo kwa Kangatosa. We are together. We are going to deliver Turkana, of course, Turkana Central mimi napatanga karibu kura yote. Kwa hivyo hakuna, usiwahi sikia ndoto ya usiku ama ya mchana. Because this county, tafuta hii makaunti ingine, hata tembeanga tu kuja kutusalimia, lakini sio kutafuta kura. Sio kutafuta kura. Kura hiyo wewe chapia hizi maendeleo, kura iko imejaa na imejaa sawa sawa. Iten koda lego. Nyaeng tunga la kara kote abudera rais. Ila karedha. Anboy walo ila karedha. Kwa hivyo mwenye macho na atazame, mwenye masikio na asikie, na mwenye tumbo na ashibe, si ndio? Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi kualika CS wetu wa Tourism and Wildlife aje akaribishe rais wetu wa nchi ya Kenya apate kunena na Waturkana, na Turkana ni kwako na Turkana ni nyumbani. Asante, Mungu nakubariki.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa magavana walio hapa, ikiwa ni gavana wa hapa,